Ukiwa unataka kununua nyumba hapa Marekani, hii ndio vitu ambavyo watakuuliza wakati ule unaenda kuchukua mkopo wa kununua nyumba. Kia kwanza, watahitaji W2 zako za miaka 2. So ukiwa unataka kununua nyumba hii mwaka, utahitaji W2 za 2022 na 2023 za mwaka.
Usahau dada, kaka, mama, baba, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare, kwa maana hii TV tumefungua ajili ya kuwasaidia mambo mbalimbali. So niliwaahidi guys, haiko interview ndio tutakuwa tunawaletea, so tutakuwa tunawaletea kila content yoyote ile, unaona. Na leo hii hapa ya kama unavyoona guys, ni usiku, nipo pande za Moline. Yes, nipo pande za Moline hapa. So nilikuwa nikipita pita zangu TikTok. Ya kuna kitu cha maana ambacho nimekutana kule TikTok, na hicho kitu cha maana niliona nikija nikiwaonyesha hicho kitu kabisa, kwa maana nakuwaga napita sana mitaani, unaona mitaani. So watu wengi wanasemaga kwa nini kuuza nyumba, Mtu anakuwaga anahitaji nini kusema mtu anunue nyumba hapa Marekani, unaona. Na watu wengi wanasemaga kununua nyumba hapa Marekani, so ni vitu gani ambavyo watu watahitaji ili uuze nyumba? So unajua watu wengi walidanganywa, sijui unahitaji hiki, unahitaji hiki, unaona. Lakini nimekuletea majibu sahihi. Ukitaka uze nyumba usikosi video. Yaani ukitaka uze nyumba, vitu ambavyo unahitaji usikosi hii video. Ya nimekuwa kwa zangu TikTok, so ni video ambayo nitakuletea. Kuna jamaa ambaye nimeona kabisa, yani anasaidia watu wengi sana sana tena sana, anawasaidia gisi ukitaka uze nyumba unahitaji vitu gani, unaona. Ukitaka ununue nyumba, vitu ambavyo watahitaji, kwa mfano ukitaka uze nyumba. So kununua nyumba sio mpaka uwe na green card. Yes, kununua nyumba sio mpaka kuwe na green card hapa Marekani. Unaweza nunua nyumba na employment card yako, unaona. Unaweza nunua nyumba, yani hivyo vitu wewe ufuate, yani uone tu hii video, usikosi kutizama hii video. So kununua nyumba sio mpaka ufae miaka 3 uko kazini, sio hivyo ndugu zangu. So nikimaliza hii interview hapa nitaweka next video, utaona kila kitu. So ndugu mtazamaji, hii ni Mr. Njwege TV. So usisahau kusubscribe na kushare na kucomment. Tega sikio lako, fuata hiyo video. Bye bye.
Hamjambo, ni Sammy Mwambi tena na nakuomba sambaza video hii kwa wale wenye hawajaelewa nini unahitaji kununua nyumba hapa Marekani ili waweze kuelewa. Kia kwanza, ukiwa unahitaji kununua nyumba hauhitaji kukuwa mkaaji wa Marekani, hauhitaji kukuwa na green card ama hauhitaji kukuwa citizen. Unaweza kununua nyumba hapa Marekani bila citizen. Ukikuwa tu uko na I-94, uko na ile employment card na ukikuwa unaitikiwa kuishi hapa Marekani ama uko na madocuments zenye zinakuitikia kuishi hapa Marekani, utaweza kununua nyumba. Na kingine utahitaji ukuwe na credit, ama kama una credit na inawezekana unaweza kununua nyumba, na hiyo process wanaita manual underwriting. Na unahitaji uwe na kazi na unahitaji uwe na down payment. Ukikuwa hauna down payment, kuna namna gani ama kuna gisi inaweza kukusaidia kupata ile usaidizi wa down payment. Na unaitakiwa kununua nyumba na kama hujaeneza miaka 2 kukazi. Yeah, so na hauhitaji kukua kukazi moja ili uweze kununua nyumba. Unaweza kuwa ulitumika kazi mbalimbali, lakini unamaliza miaka 2 hapa Marekani unatumika, unaitikiwa, unaweza kununua nyumba. Ukikuwa unahitaji hiyo usaidizi, unahitaji kuniita niweze kuelekeza nini unahitaji kufanya. Na kitu kingine nataka nikueleweshe ni ukikuwa unataka kununua nyumba, hawasemaki eti yo nyumba ya chambre 4 ndauza hiyo pesa ngapi? Nyumba zinapishana bei kufuatana na wapi kwenye nyumba iko. So kitu ya kwanza kinahitaji kufanya ni kuenda kubanki ama kukutanana na lender Kuweza kuanza kujua uwezo wako wa kupata mkopo, na ukikuwa kupata mkopo utapata mkopo wa kiasi gani. Ukishaelewa hiyo pale ndio sasa unakutana na agent tena naweza kukusaidia. Kwa majina ni Sami Mwabi.